Kipindi hewani ni kipindi chako bora kabisa kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited ambao ni watengenezaji wa vipodozi bora kabisa vya asili kama unavyoviona hapa mezani vimeshehena. Ni vipodozi ambavyo vinatengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, lakini pia na mafuta ya asili. Na vipodozi hivi ni vipodozi ambavyo vina uwezo mkubwa sana wa kuifanya ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi, lakini pia alikadhalika hata kwa wale ambao wametumia vipodozi vyenye viambato sumu wakaharibika ngozi zao, basi unaweza kutumia vipodozi hivi na vikakurudisha katika uasilia wako uliokuwa nao mwanzo. Lakini mbali na hiyo, hata wewe tu ambaye una ngozi yako tu ya kawaida, lakini unaipenda ngozi yako, hutaki ngozi yako iharibike kwa kutumia kipodozi ambacho unahisi kwamba kinaweza kikaumiza ngozi yako, basi vipodozi sahihi na salama kabisa ni vipodozi ambavyo vimetengenezwa na kampuni ya Grace Products. Jali muonekano wako kwa kutumia vipodozi bora vya asili kutoka kampuni ya Grace Products Limited. Vinapatikana wapi? Vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka ya mangi mangi, kwenye supermarkets, kwenye pharmacy, yani duka lolote tu ambalo ukipita hapo nje na ukiliona, basi ulizia tu vipodozi vya Grace. Lakini pia vinapatikana katika ofisi zetu ambazo ziko pale Segerea mwisho. Ofisi inatazamana na geti la kutokea madaladala. Utaona gorofa kubwa sana amazing la vioo. Ukichungulia tu gorofa ya kwanza pale utaona, utajionea bango kubwa la Grace. Tuko pale kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Tupate break fupi.
Ewe mzalendo, kwa ajili ya usafi, muonekano mzuri na mazingira bora ya kuvutia, bidhaa za Grace ndiyo suluhisho pekee. Bidhaa hizi za Grace ni kiboko ya magonjwa ya ngozi na matatizo ya kinywa na meno. Wahi sasa kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, supermarkets na maduka ya kawaida. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam, kiofisi wanapatikana Segerea mwisho, mkabala na geti la kutokea daladala, ghorofa ya kwanza. Siku za kazi ni Jumatatu mpaka Jumamosi, kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 2 kamili usiku. Wapigie sasa kwa simu namba 0782805777 au 0758999993 au tembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube at Grace Vipodozi.
Zoazoa is the way to go.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno, bye bye, kung'oa meno, bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki, na utaweza kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati ya kipindi hiki. Lakini nikujuze pia, nilisahau kukujuza hapo awali kwamba unaweza kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Andika tu Grace Vipodozi, utatupata pale YouTube, utatupata TikTok, utatupata Facebook, lakini pia utatupata na siko peke yangu leo, nimetembelewa na mgeni. Kama unavyofahamu, kipindi cha Grace na Asili Yangu kina wageni wengi sana ambao wengi wao wanatumia vipodozi vya Grace na wanatamani sana kufika katika ofisi za Grace na kuweza kutoa shuhuda nini Grace imeweza kufanya kwenye ngozi yao. Sasa leo tunaye mgeni mmoja, atajitambulisha mwenyewe, anaitwa nani, ametokea wapi, alafu tutatokea hapo kuanza kuzungumzia kuhusiana na ujio wake katika ofisi za Grace. Karibu my dear.
Asante mama.
Mzima?
Mzima.
Mambo?
Poa, vipi?
Nimefurahi kukuona. Niko poa.
Nashukuru pia, nafurahi kukuona mamangu kipenzi.
Amina. Yeah.
Nashukuru sana. Na pia ninafurahi yani kupokea wito wako kufika hapa, maana yake kufika hapa sio kazi ndogo.
Amina. Of course, hata mimi najua una muda wako na kazi zako, lakini ukaona hapana, leo uweze kutembelea katika ofisi za Grace. Naamini unalo jambo zuri ambalo mtazamaji akisikiliza na yeye anaweza akahamasika hata kama alikuwa hawazi kutumia hivi vipodozi. Basi naomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Ni kweli mama. Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Sasha Kushaba na ni mwigizaji pia ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Wow.
Naishi Dar es Salaam. Okay, mimi ugeni wangu nimeshukuru mamangu kanialika, kaniita. Ni kama balozi ninayekuja kutoa ushuhuda kwa ajili ya hizi product zake, ambaye ni mmoja wa watumiaji wa hizi product. Kwa sababu mimi nakumbuka hizi nilikuwa na upele. Unajua upele mamangu, nilikuwa na tango tango nini, maana hizi zinaondoa mpaka tango tango.
Tango tango zilikuja zenyewe au ndio mambo yetu fulani yale?
Si mambo yetu yale.
Maana ukitumia yale nayo wewe utajuta.
Basi nafikiri tulivyoonana mara ya kwanza uliniona jinsi nilivyokuwepo mama.
Ya, nakumbuka vizuri sana. La leo uko mrembo.
Basi mama anavonogesha sasa.
Ehe.
Basi zile tango tango kama ulivyonishauri, kwa kweli nimetumia hiyo product hii.
Yeah.
Sijawahi ona. Nimezunguka, nimenunua product zote mama. Nimetumia kila aina ya mafuta. Unaona? Lakini kama ulivyoniambia mwanangu, tumia hii product ni ya asili. Unajua sikutegemea. Unajua wengi tunaamini kwenye product za chemical.
Ndio maana yake, na sio za chemical tuna pia hatujikubali, hatupendagi kukuamini vya nyumbani kwamba tunaweza.
Hatujikubali. Leo ni kweli. Leo hii mama ukimwambia mtu hii product shilingi 500 inaweza ikakuondolea labda allergy,
Utango tango ule ambao umesema, yes, chunusi, mba mapunye ya mwacho wa mwili ya.
hawezi kukuelewa. Hawezi. Hawezi kukuelewa. Ataona kama haiwezekani 500 iweze kunisaidia mimi kutoa tango tango. Lakini inawezekana. Vitu hivi havina kemikali. Sijui unanielewa ndugu mtazamaji. Hivi vitu havina kemikali. Vinatengenezwa kwa vitu asilia. Mafuta haya hayana kemikali yoyote. Leo hii ukienda dukani hii tunaipata kwa shilingi ngapi?
2500.
Lakini mtazamaji hapa, ndugu mpendo, hasa sisi madada hatupendi. Ukiambiwa product hii shilingi 2500 unaona hiyo itanitoa upele, mbona ya cheap sana.
Yeah.
Wakati hiki kitu ni natural, kinarejesha muonekano wako asilia. Wale mnaotumia sabuni zetu hizi za Zoazoa, nadhani mnayaona matokeo.
Yeah.
Wote wateja wetu wanafahamu. Nani amewahi kutumia sabuni yangu mimi akafeli? Kwa hiyo hebu fikiria sabuni zetu tunatengeneza kwa asili, yani sabuni za asili hazijawahi kumwacha mtu salama. Kwamba labda una mapele, uso wako uelewi, hebu tutafute. Na hatupatikani mbali, tupo Tabata Segerea tu. Hapa hapa Tabata Segerea, ukipanda daradara yako moja tu kama unatoka.
Yeah.
Uzuri Segerea ni mji ambao upo katikati sasa hivi.
Yeah.
Yani hauwezi ukatumia zaidi ya magari mawili. Unaweza ukatufikia. Na pia unaweza ukatutafuta pia kwa namba zetu za simu. Tunapatikana. Na kingine pia tuna dawa za mswaki. Hii hapa Grace Natural Zoa Zoa. Hii dawa ya meno ni nzuri sana mama. Na toka nimeitumia hii dawa.
Hujawahi kujutia?
Yani sisi tusemeje, tumezoea yani kuaminishwa na vitu ambavyo yani vya chemical. Hii dawa ni ya asilia pia.
Ndugu yangu, wewe ambaye huamini, nenda leo hii hii ninavyokuambia, nenda dukani kwa Mangi, duka la mtaani kwako, ambie nipe hii sabuni, nipe hii dawa ya meno Zoa Zoa, utanishukuru. Nafikiri wote mnaoniamini, watu wangu, mashabiki zangu, hebu jaribuni hiki kitu, mjaribu kutumia. Baadaye utanipigia simu, okay madam, nimetumia ile dawa, utaniletea mrejesho. Ni dawa asilia kabisa, haina, ni kwamba wewe utatumia dawa hata kama meno yanasumbua. Unajua kuna watu wale meno akina nini yanatoboka toboka.
Yanatoboka, harufu mbaya mdomoni, mafizi yanavimba, yeah.
Yes. Unakuta mtu mama, kuna mtu anapiga mswaki, akishasukutua, akimaliza, akikusemesha hapo, nafikiri kama vile yani kama vile hajasukutua, hajafanya nini, hajapiga mswaki.
Mm. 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 Hajapiga, hajasafisha kinywa ya. Mm.
So, inategemea, lakini kwa dawa hii
Mm. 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 Imefanya miujiza kwako.
sana sana.
Yeah.
Pia kulikuwa na jirani yangu alikuwa na hilo tatizo toka siku zote tumeshauriana, nikamwambia kwamba hebu katumia ile Zoa Zoa.
Mm. Mm. Mm.
Leo ananishukuru, akipiga mswaki anaeleweka.
Mm. Mm.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo jamani, naomba nizidi kuwakaribisha. Mafuta losheni hii hapa, unavyoniona nang'aa, napendeza, sijui kwenye TV huko ukiniona mwenyewe ngali ngali.
Sasha.
Madam Sasha unapenda kunitizama kwenye TV ngali ngali.
Mm.
Siri ni hii hapa.
Yeah.
Product nzuri sana.
Asante sana.
Losheni haina chemical na ukipaka yani unahisi mwili mlaini.
Mm.
Jamani, kama unavyoniona.
Ukitoka jasho linakuwa la mseleleko.
Ni kweli, sijui kwa nini mama.
Mm.
Yaani losheni ni nzuri sana, ila kwa sisi wengine wetu ambao yani wagumu kuamini kama mimi nilivyokuwa siamini mwanzo, nimehangaika.
Mm.
Unanunua losheni 200,000, unanunua nini? Yani unanunua hii zile daza. Ni unajua sisi tena wasanii tunaambizana yeye nunua product hii, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa hii product mimi ninavyokuambia ndugu mtazamaji, ndio ninayoitumia mpaka sasa hivi. Wale mnaoniuliza, oh madam unatumia product gani? Si inatumia Zoa Zoa.
Leo umefungua siri yako.
Nimeona niwaambie ukweli. Maana wananifuata sana DM.
Ila huwa wasili nyinyi wasanii, yani mtu kutaka, yani upendage mtu mwingine mwenzio ajue ni bidhaa gani ambayo unatumia, unahisi kwamba naye atatumia atakuwa mrembo kama wewe, au kwa nini mnakuwaga na tabia hiyo ya kutokuambiana vitu gani mnatumia?
Wananiuliza. Ni kweli. Ni kweli. Sasa mama, siri ya mafanikio hutaki kutangaza.
Mbona leo unasema?
Nimeona niwaambie kwa sababu wengi wanateseka sana, wanapata yani changamoto nyingi.
Ya, sawa kabisa.
Unakuta mdada yani mzuri mrembo, lakini ukimwangalia uso wake unatisha.
Sio kwamba leo umeongelea habari ya vipodozi vya asili watu watakudharau. Ah, kumbe mtu mwenyewe anatumia vipodozi vya bei rahisi, kwa sababu nyinyi mnapenda kuonekana mnatumia yani matawi fulani, matawi makubwa, kwamba kumbe hana lolote, hana hela kununua vipodozi vya bei mbaya.
No. Hapana. Nafikiri wengi wananifahamu. Sio kwamba mimi nitashindwa kununua losheni ya shilingi 50,000.
Yeah. Mm.
Si mnanielewa ndugu watazamaji, mashabiki zangu?
Mm. Mm.
Sio kwamba mimi naweza nikakosa hela kununua losheni ya 50,000. Kwa hiyo ninatumia hii kwa sababu imenipa matokeo kwa muda mfupi sana.
Mm. Kwa hiyo unatumia bidhaa bora, yaani unachotafuta wewe ni bidhaa bora, sio bora bidhaa kwamba inauza shilingi 50,000, hii nitaonekana mimi matawi fulani ya juu.
Nimependeza. Bora. Yes.
Kumbe wewe unachokitafuta wewe ni bidhaa bora, sio bora bidhaa.
Bora inayonifanya niwe na muonekano mzuri.
Mm.
Si umenielewa? Wewe unaitumia bidhaa ya 50,000 lakini uso wako una mashaka, muonekano wako siuelewi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nani bora sasa?
Wa kununua dukani. Yeah.
Kwa hiyo mimi nipende tu kuambia watazamaji kwamba kiukweli Grace Product ni mkombozi wetu kwa sisi madada, hata wababa pia wanatumia hizi sabuni.
Mm. Of course.
Tusibezi sana na wanawake kwamba labda wanawake tu tunatumia hivi vitu, hapana.
Mm.
Mimi nafikiri hata wanaume wanatumia.
Mm. Mm.
Maana mimi hii sabuni nafikiri tunaongea mpaka na mume wangu.
Nakwambiaje mpaka mtoto aliozaliwa leo. Sasa wewe kwa nini wewe utumie vitu vizuri afu mume wako mwambie akatumia makorokocho?
Ndo hapo. Kwa hiyo mimi bwana wangu jamani anatumia hii sabuni.
Kizuri mpe na mwenzio. Mm.
Yupo soft.
Na nakuelewa unachokiongea. Yeah.
Kwa maana kwamba tunatumia familia yote tunatumia hii sabuni product kama ulivyonipa box zima.
Dazani.
Ile dazani yote inatumika pale nyumbani kwa matumizi haya.
Yeah. Hebu tuongelee tu ule ukweli. Siku ya kwanza ile Sasha, nimekuona hivi, uliona kama nimekudharau au ulinichukuliaje?
Ni kweli.
Yaani from your heart.
Kiukweli before niliona kama vile yani huyu mama vipi kwanza, mbona kama vile kanichukuliaje mimi mtu mrembo kama hivi, unaona, lakini hata kanifuata kaniambia Mwanangu, kuna product 1 2 3 nataka hivi na hivi, nataka tufanye.
Kanichukulia. Matawi ya juu, mi star.
Lakini leo kwanza bila kusahau sina makeup.
Yeah, kweli.
Leo mama nimesema leo mama anakuja bila makeup.
Uko kama mimi.
Unione kwamba naendeleaje kutumia zile product zako.
Kwa sababu unajua unapoongelea kitu kiwe shuhuda pia kwa yule ambaye anakuona. Kwa sababu hapo ungeongelea hizi bidhaa alafu ghafla umekuja na yale mapulapula yako kama ulivyokuwa umejipula. Alafu unaongelea kwamba natumia bidhaa za Grace, yani sura yangu imependeza kwa sababu ya hizi bidhaa, moja kwa moja lazima watu wakuone muongo.
Ni kweli,
Ila umependeza, niongee ule ukweli, umependeza sana. Ila bado nahitaji kukupata pale pale ile dharau ulionifanyia siku ya kwanza. Kwa sababu gani? No, ushuhuda unajenga, unajua eh? Ushuhuda unaponya. Na hicho unachokiongea live hapo watu wanakisikia.
ni kweli.
Kuna mwingine unakuwa unamhamasisha na atahamasika kupitia nini?
Ni kweli
Kupitia shuhuda yako, kwamba kumbe urembo sio lazima utumie vipodozi vya mbato sumu. Hata hivi tu ukitumia tena hivi unakuwa salama zaidi kuliko vile ambavyo ulikuwa unatumia mwanzo, si ndio?
sana. Ni kweli. Ni kweli.
Ulinichukuliaje? Nataka hapo tu ndugu yangu,
Kwa hapo mimi yani kwanza nilikuchukulia kwamba nilikuwa siamini kitu ambacho yani mimi ninunue leo hii. Nimenunua sabuni, nimenunua sabuni za shilingi 15,000, 30 mpaka 50,000 mpaka.
kitu cha bei rahisi.
Kwa hiyo yani ulivyoniambia kwamba mwanangu sabuni hizi ni 1 2 3, nikakuuliza bei gani?
Leo
Ukaniambia shilingi.
tena wengi wanakimbia kitu cha kwanza, na hii shilingi ngapi?
Ukaniambia hii shilingi 500. By the way ulianza na hii. Ukaniambia shilingi 1000 mwanangu.
Yeah.
Na utaipata dukani popote. Wala sisemi sijui utanunua sijui wapi, nitakuwa natuma driver. Hapana. Mama aliniambia dukani popote. Na nilipofika kweli niliagiza kwa Mangi, lakini ilikuwa sio kitu rahisi.
Yeah.
Kama wewe unanitizama hapa, ilikuwa kitu yani sio rahisi.
Ni kweli.
Kwa hiyo yani ilikuwa ni ngumu mimi kuchukua ile action kusema kwamba sabuni ya Zoazoa inaweza kaniondolea zile luxury mba nini tango tango zile.
Nakuelewa.
Kwa hiyo nikaona kwamba sio kitu rahisi. Lakini niliona ngoja nifanye kwa sababu mama yangu kaniambia. Nijaribu, tunaita nijaribu, lakini nikasema nikafanya kwa moyo.
Yeah.
Na ndo matokeo yake niliyopata ni mazuri na nikawa balozi mzuri tu. Nafikiri watu wengi wananiulizia, nafikiri nimekuletea wateja kadha wa kadha.
Nafurahi kusikia hilo. Yeah. Sana sana. Wasanii wengi sana sasa hivi wanatumia hizi bidhaa.
Wanatumia hizi product
Yeah. Wake kwa waume.
sana. Yaani wake kwa waume hizi product jamani, kiukweli wote mnaoniuliza sasa leo nawajibu swali lenu. Ninatumia hizi hapa product. Si mnanielewa jamani? Dawa yenyewe ya meno hii hapa. Nafikiri siri ya tabasamu pia ni dawa ya meno.
Yes.
Mwanamke huwezi kusmile mbele za watu kama sura nani mdomo wako unatoa harufu. Wadada, kuna wadada wengine
Nini mbele za watu shosti, tunapokuwa na mwenza wako?
hey, unawe ndio mama wanazalilika.
Kila usiku mkilala, yeye anaangalia huko, unaangalia huko. Huna ile confidence ya kuzungumza naye face to face.
Wadada tunazalilika mama.
Nafahamu, nafahamu.
Unakuwa na mwenza wako mpo chumbani, hata ile raha ile furaha ya tendo la ndoa mpo chumbani, hata ile tu yani, kwa sababu lazima muwe na story.
Of course.
Sasa lakini wewe mwenza wako ukisema uongee harufu na hivyo unategemea.
Afadhali sasa mwenzako anaweza akajikuta ile harufu ameizoea. Wewe ni msanii na naonaga katika movie zenu mnazozicheza kuna wakati mnazungumza, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo suluhisho limepatikana.
Nimekuelewa,
Kwa hiyo naamini kwamba wasanii wenzio utawaambia jamani, pamoja na kwamba hizi tunazozifanya pia ni kazi, tuna sasa wewe mwenyewe unatakiwa sio uwe uuze kabisa, tembea nazo kwenye begi lako.
ni kweli. Ili ndio nitakuwa natembea nazo. Kuna shida?
Kabla kuingia location pigeni nani.
Kwa sababu hizi mimi, kwa sababu kweli kuna zile unakutana na mtu tunakesha saa zingine location, mimi nafikiri unaamka asubuhi kuna watu, oh, niliacha mswaki.
Yeah.
Sasa kwa nini unatembea bila dawa? Unaona? Kwa hiyo mtu anakuwa anatumia dawa tu ile, anachukua nini ile anafoji fasta fasta, lakini bado harufu unaisikia. Tunawapa kazi madirector jamani.
Yeah.
Director anapata mtihani hata anapokusogelea kukuelekeza. Si mnanielewa? Anapokusogelea anakuelekeza script, anaona yani anapata mtihani sana. Ile unavyojibu unauliza swali, director, mbona mpaka hapa sijaelewa? Ile harufu hawezi kusema. Na ni wadada wengi jamani, kuna wadada mnatoa harufu sana, na sio kwamba yani ni uongo.
Na wababa.
Na wababa, unajua, na wababa pia nao jamani, hebu jamani tuweni wasafi, hasa wababa nao. Wababa nao kwenye mambo yetu kule, mkikutana jamani, kwenye mambo ya mahusiano, mwanaume anakusemesha mdomoni kama panya kafia mdomoni. Changamoto. Na kati hii dawa unaipata kwa bei rahisi kabisa mama.
Yeah.
Shilingi ngapi hii dawa?
3,000 tu.
Au mimi nitaongopa jamani, maana nikisema mimi mtasema naongopa. Hii dawa shilingi 3000 tu. Dawa ya mswaki. Hutosikia kwanza jino, huumi jino ovyo, wale wenye meno yanatoboka toboka yale. Mtu analia kila mwaka anaumwa jino, leo unang'oa jino ina utang'oa ya mangapi?
Anatunza chakula.
Si utang'oa meno yote mdomoni jamani. Dawa zenyewe hizi hapa, hutosikia jino kuuma. Dawa ya asili kabisa hii. Haina kemikali. Yaani wewe hebu jaribu. Hebu naomba basi leo hii nenda dukani Homangi ili tuthibitishe haya mambo.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, bado tupo na Sasha. Leo Sasha amewafunulia kitu kizuri sana wasanii. Anasema kwamba mnapokuwa mko location, madirector pia wanapata shida. Ni kweli tunaona movie nyingi mkiwa location, mara nyingi tunaona mkiwa mnashabihiana. Mimi huwa najiulizaga kitu kimoja Sasha, hivi ina maana mnapokuwa mnafanya vile mmeshabihiana katika kuongea hapa na hapa, unakuta mtu mwingine anaongea kabisa ile na huwa mnakuwa mmekula Big G au kwa sababu mtu mwingine yani natural hata akipiga hata akisafisha kinywa chake, kwa sababu sio kila dawa ya mswaki ni nzuri.
Mpaka kitandani watu sini za kulala zile. Ni nzuri hapana.
Bali zipo dawa bora, ambayo dawa bora ni hii hapa ya Grace. Hii hata ukipiga sasa, ukisafisha kinywa chako sasa hivi, ukachukua kitu chochote ukala, huwezi kusikia kama umepiga umesafisha kinywa chako.
Ndio. Sio rahisi.
Alijisemea hata juzi nani Full Tank akasema kwamba dawa zingine hizi akitumia, yani ni kama mtu sijui alichukua chokaa sijui akaifanya fanya nini, yani akitoka hapo, yani hata akila kitu, yani mdomo kwanza unawasha unakuwa kama mkali, lakini baada ya kutumia hizo wazoa ya meno akafurahia kinywa chake, na mpaka leo hajawahi kuacha hii dawa.
Ni kweli.
Na dawa ikiisha, anakuambia yeye anachanganyikiwa nyumbani kwake, akiona ibaki kidogo, yani aangalia hapa kuna mtoto wala kuna mke wala kuna nani, anachokifanya Full Tank eti ile dawa anaificha. Nikamwambia baba wewe utaua, wewe baba una roho mbaya. Sasa kabla dawa haijaisha wewe si bora ukaiwahi dukani. Sasa wakati mwingine nimezunguka hapa madukani jirani unakuta haipo. Sasa eti anaficha dawa.
Haipo.
Kwa nini kwanza wengi mnapenda sana kutumia vipodozi vikali? Ni kwamba labda mnapokuwa hamjawa na zile rangi nyeupe, ni kwamba mnakataliwa kuingia kwenye hii kazi yenu ya kutengeneza filamu au
Hapana. Ni mazingira tu tuliojiwekea. Ni sisi wadada. Tunajua wanasema kivutio cha Watanzania ni mwanamke mweupe.
mweupe? Sio kweli.
Lakini watu wanaamini, kwa wanaume wanaamini kwamba mwanamke mweupe ndo mzuri zaidi, anavutia zaidi, lakini kitu hapana.
Amna, black is beautiful. Kwa hiyo ni bora ngozi yako uiharibu ukawa mweupe ukawavutia wale wa pale, lakini kesho na kesho kutwa tunaanza kutibu kansa za ngozi.
Sasa
Kipi bora hapo?
hapana, yani mimi nilivyokuja nikafikiria, na ndio maana nawashauri wenzangu kwamba tutumie product ambazo hazina chemical, kwa sababu hakuna ubora zaidi ya madhara.
Of course.
Si umenielewa? Kwa sababu ukiwa na ngozi nyeusi, wewe ni mtu mweusi, ukatumia zile chemical, ile chemical mpaka ije ichubue ile ngozi yako wewe, ikutane na rangi yako nyeupe ile ya ndani kabisa. Huoni kwamba yani inatuletea madhara? Mara nyingi pia nawashauri mimi wanadada wenzangu kwamba sio rahisi. Nafikiri wote mnaofuatilia natoa ushauri kwamba sio, haitakiwi kutumia chemical kali. Wote wanafahamu. Nawaambia kila siku tusitumie chemical kali kwa sababu chemical ina madhara. Unaona kama wewe hivi, mamangu upo natural, mrembo, unaona?
Mrembo hatari. Kwa dakika moja ushauri wako?
Ushauri wangu mimi ningeshauri kwamba madada wote wanaopenda muonekano halisi, yani kuwa na muonekano ule wa kibinti, kidada fulani, muonekano wa kistaa, usione hata kama awe nani huyu, sijui Wema, sijui nani nani Wolper, sio kwamba wanatumia losheni za bei ghali jamani, tusidanganyike. Kila mtu anatumia product za kawaida sana. Mimi wale nafikiri jamani nawafahamu. Kwa hiyo tusije tukadanganyika, sijui nani mimi nitumie, mtu anakuambia nunua losheni ya 200,000 sijui nini ndio utatakata, ni uongo. Hebu tujaribuni, tumia hizo wazoa, utanipa majibu ndani ya wiki hii 5. Nafikiri mnanifahamu vizuri. Mimi nikikwambia kitu lazima kiendane na utendaji kazi. Kwa hiyo mimi sina la zaidi. Karibuni sana Grace Product, anapatikana Segerea hapa tupo. Karibuni sana. Au unasemaje mama?
Yes, na kwenye maduka ya vipodozi.
Kwenye maduka ya vipodozi mama.
Asante sana Sasha.